We need to be ready for everything in the future. Yeah. Meanwhile, as I said earlier, I'm happy to, because you said mid-June would be the end of the application. Please assist us in how to do the application so that we do it before the deadline.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani anayefanyia shughuli zake nchini Tanzania, Dr. Tigest Ketsela Mengestu, aliyefika Ikulu kujitambulisha. Amesema sekta ya afya nchini ina mahitaji makubwa ili iweze kufanikisha lengo la kutoa huduma bora kwa wananchi. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuna haja ya kuimarisha miundombinu ya huduma za afya hususan katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja.
If you look at Mnazi Mmoja, if we had regional hospitals, people would not have to come to Mnazi Mmoja. So we are using Mnazi Mmoja as a regional hospital as well. Yeah, and it's for that matter I'm saying we need something around infrastructure as well.
Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa kutokana na hali hiyo, serikali imeanza kujenga hospitali kubwa na ya kisasa katika eneo la Binguni, mkoa wa Kusini Unguja.
I'm very keen on establishing a new tertiary hospital here.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amelishukuru shirika hilo kwa mashirikiano pamoja na misaada mbalimbali inayotoa kwa Zanzibar. Mapema, mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani WHO nchini Tanzania, Dr. Tigest Ketsela Mengestu amesema WHO iko tayari kuendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya afya nchini.
Really working as one since the 1960s.
Yes.
We have achieved quite a lot in the country with the government, in the leadership. We have done a lot in communicable, non-communicable diseases.
Yes. Yes.
Aidha, akaiomba serikali kubainisha aina ya chanjo ya COVID-19 inayohitajika sambamba na kuhakikisha mchakato wa kuwapatia chanjo mahujaji wa Zanzibar unakamilika kwa wakati. Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa anashughulikia masuala ya wanawake nchini Tanzania, UN Women Tanzania, Huda Nadu, aliyefika Ikulu jijini Zanzibar.
I would very much want to work with you in the different sectors to make sure that we bring gender equality everywhere.
Yeah. Yeah.
Yeah, we do have
Rais Dr. Mwinyi amesema serikali iko makini kuhakikisha wanawake wa Zanzibar wanapata haki zao pamoja na kuondokana na vitendo vyote vya ukandamizaji ikiwemo udhalilishaji dhidi yao na watoto.
incidences of violence against women, and I think it's a problem that we need to.
Aidha, amesema serikali imekuwa ikiwateua wanawake zaidi katika nafasi mbalimbali za uongozi, sio tu kwa upendeleo, bali kutokana na juhudi, uwezo na uaminifu mkubwa walionao.
Very, very happy. My other colleague is with us. She's working closely with government in terms of the ensuring that gender is mainstreamed into the new 5-year, the medium-term development strategy for Zanzibar.
Naye mwakilishi mkazi wa UN Women Tanzania, Huda Nadu, ametoa pongezi kwa Rais Dr. Mwinyi kwa juhudi zake za kuimarisha uwakilishi wa wanawake katika uongozi sambamba na juhudi zinazofanyika katika kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto.
And in that, we also help to review.
Dr. Adu amesema ana imani kubwa kuwa sekta ya uchumi wa buluu italeta faida kubwa kwa wanawake, hivyo akaunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinazoendelea kuchukuliwa katika kuimarisha sekta hiyo ili kuinua hali zao kiuchumi.
This is a priority for your presidency, especially in terms of the blue economy. And we really would hope to have excellent collaboration.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.